Siku chache zilizopita ulifanyika uzinduzi wa skincare mpya kabisa ya Paula Kajala, mtoto wa Kajala, mpenzi wa Marioo. Vitu vingi vilitokea kwenye hiyo event. Ni moja kati ya tukio ambalo lilichangamsha sana mitandao ya kijamii hasa kule Instagram kutokana na matukio ambayo tuliyashuhudia kwenye event hiyo. So niko hapa kuletea listi ya mastaa ambao walibaruza kweli kweli, yani walipendeza mpaka wakapendeza tena. Lakini hapa nitaanza kwa kuwekea baadhi ya tuvitu baadhi ya matukio ambayo yalitokea kwenye hiyo event ili uendelee kuenjoy zaidi hii video. Tukio la kwanza hapa anaonekana Marioo. Unajua Marioo ni baba watoto na mpenzi wa Paula. So kwenye siku muhimu kama hii ilikuwa lazima atokee na atoe speech, aongee maneno yake kuhusu mpenzi wake na mke mtarajiwa. So Marioo kama kawaida je, kuni disappoint kwenye swala zima la fashion, mavazi. Alipendeza kinoma noma, alivaa simple lakini ilikuwa ni kali sana kwenye hiyo event ya mke wake. Hakutaka kucomplicate sana, nadhani alikuwa na shughuli zake nyingine, so hapo alifanya tu kama kupitia, inawezekana kwa sababu inaonekana ni mtoko ambao alikuwa kwenye maeneo mengine. Nataka usikilize tu kidogo kitu ambacho alikuwa anakizungumza Marioo. Itakuwa sio vizuri kuipita speech ya Marioo kwenye tukio la Paula, au mnasemaje? Hebu isikilize kidogo hii speech.
Mkwe wangu Lamata na familia nzima, mimi nawashukuru, nawapenda. Niwaombe kwa dhati sana muendelee kumsapoti binti yenu, mtoto wenu kwa nguvu na kwa upendo, kwa moyo wote. Nafurahi kwamba amekuwa inspiration kubwa kwa wanawake wa umri wake, na hata wao ambao wanahisi ni inspiration wanaenjoy kumfuatilia, wanaenjoy zaidi kumfuatilia kwa sasa kwa vitu anavyofanya. So yeye kama mtoto vile kumpa moyo na nguvu ili aendelee kufanya vitu vizuri zaidi. Nitakuwa na hayo cha kusema kwa sababu nimekuwa nikiongea naye kwa muda mrefu, tukiwa ndani, tukiwa nje, na mimi niseme asante, nashukuru sana. Asante.
So kulikuwa na uwepo wa mastaa wengi, wachache ambao niliwashuhudia: Hamisa Mobetto, Uncle T, Jaiva, Lamata, wengi ambao walijitokeza kumsapoti Paula kwenye event hiyo. Juma Lokole pia alikuwepo, nitaka kusahau Juma Lokole alikuwepo kwenye event. So nitaanza kukuonyesha tu baadhi ya matukio na watu ambao walihudhuria kwenye hiyo event. Uwepo wa Hamisa Mobetto pia niliuona. Hamisa Mobetto alikuwa ametupia kinoma noma, na nitakuja kumchambua kwenye list yake. Huyu Hamisa Mobetto bwana alikuwa ametupia kama hivi. Juma Lokole alimposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. So tuanze kutazama moja kwa moja mastaa ambao walikuwepo kwenye hiyo event. Kwanza kabisa Hamisa Mobetto nitaanza naye kama ambavyo nimeanza kumtaja hapa, alikuwa ametupia kinoma noma. Sasa sifahamu kama Hamisa amerudi Bongo kitambo au mpaka leo atakuwa yupo, maana tunajua mume wake yupo Morocco kule, so inawezekana akawa kule au akawa hapa muda wote ule, inawezekana akasafiri. So Hamisa alitupia, alikuwa amevaa hii inaitwa nini, watu fashion mtaniambia vizuri, sijui ni jumpsuit, sijui ni kitu gani hapa ambacho alikivaa. Ilikuwa ni black and red. Nilipenda koti lake, ni classic sana. Yani ukiliangalia tu koti unaona hili koti ni la 5 star, sio la kitoto yani. Pia hilo pochi ambalo lilibeba ni brand au ni kitu gani, sijafahamu kama ni brand au ni nini, lakini alipendeza sana Hamisa, aliendana na tukio na nguo ambazo alizivaa alikuwa anang'aa sana wakati wa usiku. Niliona baadhi ya video akidance nini akienjoy. Inaonekana Paula Kajala na Hamisa Mobetto kuna bond kubwa sana, uhusiano wao unaonekana ni mzuri sasa hivi, yani kuna namna wamejipata, wanaishi vizuri sana kama familia. Nimeona baadhi ya matukio ya Hamisa pia Paula akihudhuria, Kajala pia akihudhuria, na linapotokea tukio la Kajala au Paula, Hamisa pia anahudhuria. Niliona pia hata kwenye ile michuano iliyofanyika ya Ramadhani ile, ilikuwa ni mwaka jana, mwaka huu walikuwa wanahudhuria wote, Paula pamoja na Hamisa Mobetto na Kajala. So as you can see namna ambavyo Kajala alitupia Paula Hamisa alitupia kinoma noma. So baada ya kumtazama Hamisa, mwingine ambaye alihudhuria kwenye hilo tukio ni Mama mama wa mtoto Kajala. Yeye mtoko wake ulikuwa ni huu kama kawaida. Kajala naye huaga na mitoko fulani hivi noma sana. Hii ni style gani ya mavazi? Utaniandikia hapo kwenye comment. Hii miwani ambayo alivaa Kajala waga inavaliwa na mastaa wengi wakubwa wa nje. Niliona Beyonce ashawahi kuivaa hii, Rihanna amewahi kuivaa hii, Ciara pia. So ni brand kubwa sana. Sifahamu kama Kajala aliitoa huko nje au ilikuwa ni hapa kibongobongo, lakini alipendeza. Naye alikuwa kwenye mtoko wa black. Nadhani hii tukio lilikuwa linahusisha nguo za black kwa sababu naona Hamisa alivaa black, Kajala black, Marioo alivaa black pia. Unaweza kuona namna ambavyo watu walitupia kwenye mtoko wa black. So pia ili vazi liliendana na shape ya Kajala. Unaweza kuona shape yake ilifit kabisa. Ukiwa mwembamba ili vazi unaweza ukachekesha watu hadharani. Natania. So ni miongoni mwa watu ambao walitupia na walipendeza kinoma noma kwenye event ya mtoto wake. Ukiachana na Paula, mwingine ni Uncle T. Uncle T kwenye ukurasa wake Instagram alipost, nadhani picha itakuwa ipo kwa chini kidogo hapa. Uncle T unajua ni miongoni kati ya watu ambao wanaposti sana kwenye page yake. Nadhani huyu mnamjua watoto wa kike, mtu maarufu sana, na watoto wa kiume sasa hivi wengi wanamfahamu kutokana na maneno yake ambayo amekuwa akiyatoa. So huu ndo ulikuwa mtoko wa Uncle T kwenye event ya Paula. Alikula suti fulani hivi kali sana. Jamaa kuna sehemu ambayo namkubali sana, waga anazingatia code, anakuwa classic sana. Suti ilikuwa noma, afu hakutaka complicate, yani hakutaka kuweka mambo mengi. Nilipenda kiatu cha chini, hiyo pochi ambayo alibeba ni classic sana, then hapo shingoni akanyonga na miwani ilikuwa kali sana. Huu ndo ulikuwa mtoko kamili wa Uncle T, suti ambayo imetulia, suti ambayo ni classic. Yani hii ukikaa usiku ukiwa nyuma hauna taa yako ya gari imeharibika, hauna haja ya kutumia mwanga, inaweza ikawa inakuongoza kutokana na namna ambavyo inawaka, namna ambavyo inapendeza. So unaona Uncle T yupo classic sana jamaa, anapendeza kinoma noma. So ukiachana na Uncle T kwenye hilo tukio, nadhani ni Paula mwenyewe ndo ambaye tunamwangalia kwa hatua ya mwisho. Paula alivaa white, wengine walivaa black, yeye alivaa white. So nadhani kwa sababu yeye ndo alikuwa mwenye tukio zima la kufungua hiyo event yake, so kuna namna alitupia na yeye kwa sababu ni mwenye tukio, so lazima atupie. Nilipita pia kwenye hiyo product mpya ambayo aliizindua, unaweza kuona ni product kali sana. Lakini pia ukiachana tu na party ya usiku, niliona wakina Juma Lokole walifanya kazi ya kuzindua huko mchana, ilikuwa ni balaa. Wakina Mashalove kama kawaida wakipewa kazi ya kufanya lazima wakiamshe kweli kweli. So ilikuwa ni event ambayo ni poa sana, mastaa wengi walihudhuria, lakini wengine picha zao nimeshindwa kuziona hapa moja kwa moja kutokana na wingi wa watu na namna ambavyo watu walitupia, wengine hawajaposti. Lakini hizo ni baadhi tu ya picha na matukio ambayo nimekuonyesha na watu ambao walitupia kinoma noma kwenye event ya kuzindua skincare ya Paula Kajala. Yupi ambaye amekuvutia zaidi na tukio lipi ambalo limekuvutia? Niandikie hapo kwenye sehemu comment. Nikumbushe kusubscribe na turn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.